Vipi?
Kama kawa fresh kabisa.
Kama kawa. Safi.
Good good.
Bwana, hii sikukuu inakwenda kumalizika. Christmas tunakwenda kuingia mwaka mpya. Nataka uniambie watu wangapi ambao wewe una wish kwenye sikukuu hii ya Christmas na kuelekea mwaka mpya?
Kwanza napenda kuiwish familia yangu kwa ujumla. Kwanza mke na watoto sina.
Familia, mke na watoto au ni baba na mama? Ah, hujaoa?
Sijaoa bado kwanza.
Mpaka lini?
Nasubiria. Na kuna watu nawasubiria kwanza wakishaoa.
Kama nani?
Namsubiria Lusajo, Fei, Yaya. Kuna watu wanangu.
Wanao.
Yaani akishaoa Tepsi na mimi ndo naenda naoa.
Unao. Sawa. Tuma salamu.
Kwa hiyo jamani, nawatakia kheri ya Christmas na mwaka mpya. Yoyote ambaye atapika asisite kunialika, nitakuwepo.
Kwako upiki?
Jiko sina kaka.
Jiko huna. Kwako paka aishi.
Mimi nitakuwa na doya doya kwa watu.
Atakupa. Sawa sawa.
Nitakuwa na vipaseli vyangu.
Sawa. Huu mwaka mzima 2024. Nataka uniambie mchezo mgumu ambao umecheza mwaka huu. Hata ukifanikiwa kuvuka mwaka unaofuata inshallah, ukikaa chini ukumbuka utasema ule mchezo ulikuwa tough sana mwaka 2024.
Mwaka huu kuna mechi mbili ambazo siwezi kuzisahau. Mechi ya kwanza ni mechi ambayo tumecheza kule Kigoma na Mashujaa ambayo iliisha sare, na mechi ya pili ni mechi ambayo tumecheza juzi na juzi kati na Tabora.
Tabora. Umecheza ugenini kule.
Ugenini, zote away hizo.
Kwa nini Tabora ilikuwa mechi ngumu?
Ya Tabora ilikuwa mechi ngumu, cha kwanza kutokana na hali ya hewa. Unajua hali ya hewa kule inakaba kidogo. Kwa hiyo ilikuwa inatupa tabu sana wachezaji kwa sababu tulienda siku chache kabla ya mchezo. Kwa hiyo hatukuizoea vizuri, kwa hiyo ilikuwa ilitupa tabu na hisi ndio ilikuwa sababu kubwa sisi kupoteza ule mchezo.
Sawa. Mwaka huu ni mambo gani ambayo hutasahau na yamekuwa furaha kwako? Yawe ndani ya mpira au nje ya mpira?
Kwa ndani ya mpira kitu ambacho nafurahia zaidi ni kuona vijana wenzangu wanazidi kupambana na wanapata vile vitu ambavyo sisi tumevipata mwanzo. Sijui kuna mafanikio ambayo wanayapata sasa hivi kwa sababu mpira ni ajira. Kwa hiyo ajira yao sasa hivi inaanza kuwalipa vizuri. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa vijana. Ujue tunapokuwa tunafanikiwa vijana wengi, kuna baadhi ya vitu vinakuwa vinapungua.
Sawa. Nataka uniambie ukiwa uwanjani unacheza fullback right, fullback left, uko uwanjani unacheza. Ukiwa unakwenda kushambulia unafikiria nini kwenye kile ambacho unakifanya kila siku?
Cha kwanza, lengo la kwanza mimi nikienda kushambulia, huwa kitu changu cha kwanza huwaga natafutaga pasi ya mwisho, ile assist wanaita. Kwa sababu lazima, kwa sababu unajua mimi kwenye kufunga sio mzuri sana.
Yaani lazima uchungulie bana mpa nani?
Yaani mimi naweza nikaa hata kwenye sita nikataka nimtafute mtu nimpe pasi.
Hivi una goli ngapi mpaka sasa hivi tangu umeanza kucheza professional?
Sina. Mbili. Mbili na.
Game gani na gani ulifunga?
Kuna game ya Kagera nilifunga na nyingine nikiwaza na nyingine nahisi na nyingine Mapinduzi.
Ukiwa Azam. Kulala hiyo baba.
Hamna kufunga, mbona nafungaga, kufunga nishazoea hizo.
Au mazoezini?
Kufunga kutokea pembeni. Mazoezini sometimes. Mazoezini natesa sana makipa. Ila kwenye mechi ndo kipengele kidogo.
Sawa. Okay. Na ukiwa unashuka kukaba unafikiria nini?
Ujue position yetu, kitu cha kwanza unatakiwa uwe defensive zaidi. Attacking inakuwa ni kama nyongeza. Kwa hiyo huwa napenda sana wakati nacheza mechi, kitu cha kwanza ambacho sikipendi kwenye mpira, shambulizi liwe linatokea upande wangu. Yaani mimi nionekane chachu ya kufungwa.
Sawa, bwana mpira ulipitia kule kwa Pasco.
Walipitia kwa kitu ndo ambacho nakichukia sana. Kwa hiyo yani hata mtu akiwa distance gani huwaga najitahidi sana kupush ili kile kitu kisitokee upande wangu.
Anavuja kule.
Au kama ninawezekana kucover tena na upande mwingine naweza nikafanya hivyo.
Unahama.
Nishawahi kufanya hivyo.
Unakimbia.
Nakimbia. Naokoa jahazi.
Sasa unakimbiaje wakati ndo kwako?
Hamna, yani sio kwamba kuama nikimbia upande wangu. Yani nikiona labda open, yani mwenzangu anashambulia upande wake,
Ah, ni kwa uko left afu kulia kuna chuja sasa.
afu nina nafasi ya kwenda kuokoa ile nanili, basi naenda na clear.
Sawa sawa. Bana unasifika sana kwenye mwendo. Una pace sana uwanjani. Una speed, unawahi kufika kwenye eneo, unawahi kuondoka uenda kushambulia, majukumu yako unayafanya vizuri. Unafikiri hii imetokana na nini? Ni mazoezi kuzingatia ama imekuja tu nature?
Mimi nadhani vitu kama hivyo vinatokana na mazoezi, kujituma na moyo, unajua moyo mgumu. Kuna muda unaweza kawa mwili umechoka, lakini akili yako ukiamua kuituma, bwana mimi pale nafika, unaweza ukafika na ukafanya vitu ambavyo naweza nikafanya. Kingine kujitunza, Kula vizuri, kulala kwa wakati, fresh.
Unajitunza?
Vibaya mno.
Kweli?
Kweli kabisa.
Sasa mimi sina ushahidi, hiyo unajua wewe na Mungu.
Mimi na Mungu wangu kweli, lakini vitu kama hivyo huwezi kufanya ukiwa mtu wa mambo mengi yani.
Ah, okay. Kwa mtu wa mengi mpira huwezi kuwa nao.
Unaweza ukawa nao lakini kuna muda pumzi inaweza kukataa. Pumzi inaweza kaa inaishia njiani.
Okay. Sawa sawa. Mwaka unaofuata 2025 expectations zako ni nini? Kwenye football.
Huwa mara nyingi napenda sana kupambana, yani unajua labda kama mwaka huu nimeishia sehemu fulani, mwaka unaokuja nataka niwe zaidi ya pale nilipoishia. Huwa najitahidi sana kupambana ili nifikie hatua hiyo.
Kwa mwaka unatamani kuwa zaidi ya Pascal ambayo tunamuona.
Naam.
Inshallah panapojaliwa msimu kisha tutategemea kuona changamoto mpya ama bado tutasalia.
Tasalia, haina shida.
Au ndo tuombe Mungu tuseme family kitakachokuwepo na kiwe.
Ikitokea fursa, unajua mchezaji wa mpira anacheza sehemu yote. Kwa hiyo kama changamoto itakuwepo hapa, basi nitakuwepo hapa, kama nitakuwepo sehemu nyingine inshallah nitakuwepo sehemu nyingine.
Sawa. Unashabikia timu gani Ulaya? Au una chama? Ulaya.
Mimi unajua sio mpenzi sana wa kunanili wa kushabikia shabikia mpira, Lakini mimi
Hivi ni kwa nini? Yaani kuna msemo unasema watu wanaojua sana mpira hawaupendi. Ni kwa nini?
yani sielewi. Unajua mimi hata kuangalia mpira hivi labda nione company.
Lakini mwenyewe si unaangalia mechi na TV ya.
Siwezi.
Kwa nini?
Yaani siwezi, sijui kwa nini, yani sio mudi yangu sana kuangalia mpira.
Lakini kuucheza unapenda.
Kucheza fresh napenda sana, ila kuangalia mara chache sana. Ila kuna mjamaa ambaye alikuwa anafanya niangalie sana, nishabikie, nipende sana Barcelona, Messi. Kwa hiyo kuna kadamdam fulani hivi kamebakia kwenye Barcelona. Lakini kuna muda hata ikifungwa na kuwa siumii kwa sababu mwanangu si hayupo.
Safi tu haikuumi. Kwa England pale kwenye roho za watu wengi wewe timu una.
England pale timu ambayo nilikuwa naipenda penda Man City.
Ah, kweli ushabiki mpira. Nimeelewa.
Man City. Japokuwa sasa hivi inapoteza lakini sifuatilii sana, ninasikia tu wamefungwa nini, sio vitu vyangu.
Sio vitu vyako. Sawa. Tumalize na hili. Hivi kwani uliweka dread?
Nimependa tu kubadilisha style. Mwanzo nilikuwa nazo lakini sio kubwa hizi.
Hapo nazo sije kuona.
Kuna picha za mwanzo mkitafuta tafuta mtaona.
Ukiwa hapo Morogoro, Dar es Salaam.
Hapa hapa. Hapa hapa Azam.
Azam. Okay.
Nilikuwa na dread. Picha zangu hata Insta kule chini chini zipo.
Kwa sababu Mungu kazi yenyewe.
Sasa hivi nimeamua nimebadilisha mtindo kidogo. Nova kan inspire.
Nova. Inakosa how much huko?
Mjamaa ananitengenezaga kwa laki 50,000. Kwa sababu kwenye kawaida.
Unapasuka eh? Matunzo.
Matunzo. Unajua hizi ni vitu ambavyo vina gharama sana. Unatakiwa ukikaa kidogo uzilipee tena.
Lazima kila siku nagusagusa mafuta mengi. Safi. Na mimi nikushukuru sana.
Fresh kabisa. Bwana, shukrani.
Kila la heri na sikukuu za kwako ziwe njema.
Inshallah, inshallah, inshallah.